Power.
Ndugu wapenzi, tusikilizane. Naona mtatuia radhi kwa kuchelewa na programu gisi ilikuwa, kwa kuwa tutakwenda tu kwa haraka haraka ili tuokoe muda. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kukutana sisi wote tena hapa. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na wale wenye wako njiani tunaomba Mungu awatangulie wafike salama. Kwa hiyo tumependa tu kukaribisha ndugu viongozi ili twende tuokoe muda kwa haraka haraka tu. Nitakwenda kumkaribisha Papa President kwa heshima zote kubwa tunazozimpatia. Papa President, karibu. Kwa kuwa tunapenda tu ni kuokoa muda, ndio maana tunaenda haraka haraka. Karibu Papa President kwa heshima zote tunakupatia.
Wanamkugwa, Kanembwa, Nduta, amjambo. Tuchukue na fursa hii kuweza kuwakaribisha wote ambao hasa zaidi kwa kuona umuhimu wa hiki kitu kuweza kusafiri kutoka sehemu mbalimbali katika nchi ya Marekani na kuja hapa siku ya leo na kwa muda huu ili tuweze kuzungumzia maswala inayohusu familia yetu. Na kabisa tunashukuru kwa hilo, na tutapenda tu kufahamisha kwamba hiki ni kikao chetu cha kwanza, kikao cha ujumla, Assemblée Générale ya kwanza tangu tuunde familia yetu hii. Na kwa vyovyote tutaomba hata wapiga picha waoneshe vyote, kwa sababu hii itabaki kwenye marshive, itakuwa na siku moja itatusaidia kuonesha tumeanza wapi na tukafikia wapi. Na hata katika programu yetu ya siku ya leo tunao vipindi viwili. Mwanzoni kabisa, kama vile tunavyofahamu, tulikuwa tumepangilia kwamba tutakuwa na siku mbili ya mkusanyiko, ambayo ilikuwa siku ya kwanza ilipasha kuwa ni siku tu ya kuzungumzia masuala yote inayohusu kikundi chetu, na siku yake ya pili ilipasha kuwa ni siku ya retrouvailles, ya sherehe. Lakini kutokana na sababu mbalimbali ambayo tunaijua hapa ya makorona na nini, sasa tukalazimika kwamba tuifanye kwa siku moja tu kama vile leo, ila kwa vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ndio hiki kipindi ambao tumo ndani, ni ambao ni kipindi ya Assemblée Générale na ambao ya débat. Débat kwa sababu gani débat? Ni kwamba uongozi tangu muda fulani iko inatumika kwa ajili ya maendeleo ya kikundi, na ilikuwa inapendelea pia ipate maoni au akili nyingine mbalimbali kutoka kwa wanamemba wote. Kwa hiyo hii itakuwa ndio kipindi cha kwanza na ambao tutazungumzia mistari 4. Tutakuwa na topic 4 ambayo tutazungumzia kipindi cha kwanza. Ina maana ni mazungumzo ya wanamemba wote, ikiwemo uongozi pia wanamkugwa.
Kwa hiyo yeyote ambayo iko hapa, kwa yote ambayo itasemwa hapa, ajisikie huru kuweza kuchangia, aiza kupinga, kwa sababu ni haki ya kila mmoja wetu hapa. Na hata kama unajua wazo lingine ambalo liliweza kutoka kwa mtu mwingine ambao hayupo hapa, lakini kama ni wazo nzuri la kuweza kujenga, unakaribishwa. Kwa hiyo tutakuwa huru kuuliza maswali yote kwa kila topic ambayo, kwa kila hatua ambayo tutatembea. Tujisikie kabisa huru kuuliza, kuswali au kutoa maoni. Si vile jameni? Na katika kipindi cha pili ya siku hii ya leo, ndio itakuwa jioni, tutajulisha pia na coordinateur wetu jinsi mambo itafanyika. Ile ni mamlaka yake yeye pekee ndio anajua jinsi ameandaa mambo yake, pamoja na Mama de Valer ambao tunawavulia kofia. Basi topic ya kwanza ambayo itaenda kuzungumziwa hapa ni kuhusu sheria. Sheria inayoendeshwa kikundi chetu. Uongozi ulikaa ukaunda sheria mbalimbali ambao siku zote tuko tunaziposti kwenye platform yetu, lakini mara kwa mara tunapata mawazo ya marekebisho. Ni kweli mnajua hakuna kazi ya binadamu yote ambayo inatakiwa ikamilike. Kazi ya binadamu ina mapungufu yake. Kwa hiyo mimi nilikabidhiwa na mabosi wangu, nilikabidhiwa mzigo ya kuzungumzia kuhusu sheria inayoendesha au tuseme katibu inayoendesha familia yetu hii. Basi kama vile mratibu wetu alisema kwamba muda unaenda, tutakuwa haraka haraka kidogo. Ni kwamba kikundi kama mnavyofahamu, sasa hivi ni mwaka mzima tangu tukiunde rasmi. Ni mwaka mzima, na kikao cha kwanza ambao tuliitisha watu wote ilikuwa mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 9, na hivi tuko mwaka karibu na 8. Lakini baada ya pale tukaunda sheria kwamba nani mwanamemba. Kwa hiyo tukasema mwanamemba ni mtu yeyote yule ambao aliwahi kuishi katika haya makambi, kambi ya Mkugwa, Nduta na Kanembwa, mwenye zaidi ya umri wa miaka 18, akirizia mwenyewe kwa ridhaa kuja kujiunga na familia na kulipa malipo yake ya kujiunga, basi huyu ni mwanamemba. Na tukasema kwamba huyu mwanamemba baada ya yeye kuwa mwanamemba anawajibika, ana wajibu fulani ambao inabidi atekeleze kama vile mwanamemba, kwa sababu kama tunavyofahamu wanamemba una vitengo vitatu. Kwa Kiswahili kidogo ni nini? Kunaita wale wanaita ba membre d'honneur, kunaita wale ba membre sympathisant na kuna ba membre effectif. Hapa tuko tunazungumzia membre effectif wa MRFF ambao anawajibika na wajibu fulani, ambayo ya kwanza ni kwamba ni kuhudhuria vikao vyote vya kikundi ambavyo vinaitwa na viongozi, ni kutoa mchango wake ambao awali ilikuwa wa mwezi, alafu na kujumuika katika mipangilio mbalimbali ya familia kama hii ya leo hata ya jioni. So ni moja hapa ya mipangilio ya MRFF. Alafu na jukumu lingine la mwanamemba ni mwenye kuwa na heshima kwa watu wengine pia, ambao anaheshimu wanamemba wengine akiwa mdogo au mkubwa. Ni kusema ile heshima mutuelle ambayo tunapasha kuheshimiana.
Hata katika kauli zetu, hata katika mwenendo wetu kwa ujumla. Na lengo ni kuwa na uhusiano unaojenga, ambao uhusiano unaojenga ni ule uhusiano wa heshima na ambao sio uhusiano wa kubomoa. Kwa hiyo tukasema kwanza kwa awali hapo ndio mikakati ambayo tuliweza kutia, kamati iliweza kutia kwa nani ni mwanamemba na majukumu aidha masharti ambayo mwanamemba anatakiwa kuyafuata. Na nafikiria baada ya hapo, kwa haya machache hatujaendelea mambo mengine. Kuko pia masuala ya assistance. Ukisha kwa mwanamemba na ile kuna mhusika ambaye atazungumzia kuhusu masuala ya assistance. Najua hapo ndio tutakesha. Basi baada ya hapo, acha tuchukue nafasi hii kuwapa kwa haya ambayo mmetoka kusikia kuhusiana na sheria ambayo iliweza kuundwa na kamati yetu. Tuna nafasi sasa nzuri ya kuweza kutoa maoni, pendekezo la marekebisho na kadhalika. Kwa hiyo tunafungua rasmi deba aidha majadiliano kuhusu sheria. Hizi zingine zote zitakuja na mtaona hapa wajumbe watapita jukwani hapa moja baada ya mwingine kutokana na topic fulani fulani. Lakini hapa tunafungua rasmi kwanza majadiliano kuhusiana na sheria kutokana na haya machache ambayo nimetoka kuyaeleza hapa mbele yenu. Mwenye dukuduku, mwenye oni, mwenye nini, basi anakaribishwa. Asanteni sana kunisikiliza.
Wandugu wapenzi, huyu ni muda mzuri sana wenye ndugu kiongozi president anatoka kuongea. Nyinyi kama wana memba, kwa sasa hivi tulikuwa tunahitaji muulize maswali, kwa sababu hayo maswali atakuwa vizuri sana kumalizika hapa na kugeuza vyovyote vile wenye swali yako kama itakubalika. Sasa ni muda kwa kweli, kama uko na swali njoo uulize, ama hata hapo kwenye huko tu unaweza ukapandisha kidole ukauliza swali, kwa sababu huyo ndio muda mzuri wa kuuliza swali. Endapo tena nitafungwa hapa au utakuwa na muda wa kuuliza tena, itakuwa mambo ya ma audio kutuma. Iwa mimi swali yangu haikujibiliwaka. Mimi niliulizaka hivi, kwa kuwa hii muda inaweza kuwa ni vizuri ukauliza swali lako hapa na tukachukua suluhisho. Kuna mwenye ana swali?
Labda mimi kuwafungulia swali ili tupatie gisi ya kuweza kuingia katika swali ni je, hii sheria ambayo tumeijenga wenyewe pamoja sote, je, inatekelezwa ama vipi? Au inapenda itekelezwe au isitekelezwe? Ndio swali yangu ya kuintroduce hiyo.
Okay. Kwa kweli ndugu Papa Stefi, kwa sababu hapo na kofia mbili, Papa Stefi kwanza, alafu kofia lingine ni katibu. Tunaweza kusema kwamba kwa jibu lako ni kwamba kwa kweli sheria tuliiweka, lakini kwa asilimia kubwa haitumiki. Kwa sababu kwa mfano kama tulisema hapa hii masharti ya mwanamemba ya kwamba anatakiwa kutoa michango yake, kwanza ni kuhudhuria attendance. Picha halisi ambayo iko hapa inatupatia jibu ina kwamba kuchangia michango ya mwezi, huku unafikiri utaona hivi karibuni utaona machozi ya Bwana Hamisi atalia hapa mbele.
Na sijui kama inatekelezwa haitekelezwe. Alafu na hata kauli zinazotolewa kwenye nani mara nyingine haziridhishi, haiko ya kuheshimiana kabisa. Sasa labda kwa pamoja hapa, kwa sababu maamuzi ya mwisho inatolewa hapa kwa Assemblée Générale, ni kuangalia labda masharti au mikakati gani tunaweza kuyaweka ili sheria ifuatwe na wanamemba wote, aidha kutia adhabu fulani fulani hivi, lakini kwa haraka haraka ni kwamba sheria haifuatwi. Inaweza kufuatwa tukasema tuakadirie kwa asilimia, naweza nikasema ni asilimia 20 au 25 ikiwa nyingi. Asante.
Ndugu President anasema ni kweli sheria hazifuatwi. Kuna mkono hapa.
Asante. Asante sana, mimi nashukuru. Ila naona kama sio swali, labda ni mawazo tu nipendekeze. Pendekezo langu nilikuwa napenda kuomba uongozi kwamba kuna bajeti yoyote sijui ambayo inaofanyika kwa watu ambao labda wanatoka mbali kwa ajili labda ya hoteli, chakula, kwa sababu lazima vyote uongozi uangalie vitu kama hivyo. Wanapofanya safari ya kwenda mbali lazima kuwe bajeti ambayo wale watu watafikia wapi. Kweli tuna nyumba tuna nini, lakini yani tuchukue ile maisha fulani kama tayari tushakuwa Ulaya, hata kama tuna mila zetu, lakini lazima tuwe na zile, tutembelee hata mila zimoja za wenzetu. Sijui kama bajeti hiyo ipo au ndo ile kila mtu anakuja na mfuko wake, kwa sababu hata sisi kesho kesho kutwa tutalazimika kuenda sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima ilikuwa tulizungumzie, labda mtusaidie kwa hilo. Asanteni.
Haya, huyu anatoka hapa ni Mama Mwaju. Anauliza budget, maana matumizi ya mwanamemba kutoka Texas kufuata kikao hapa Lexington, Kentucky. Hiyo itatoka ni mfuko wa nani ama itatoka kwa mfuko wa nani? Ndio alipenda kuongezea. Papa President, sijui utajibu au ama.
Jamani, kwanza nawasalimu kwanza nyote na nashukuru sana kuona kwanza kumeitika wito huyu, japokuwa tuko wachache, lakini nasema Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki juu mmejipa moyo wa kuja katika kikao kama hichi. Najua hapa kuna baadhi ya watu wengi wako hapa wa Mkugwa, lakini mpaka sasa taarifa najua wanaijua, lakini hawakupatikana na waliambiwa. Najua tumeanza songeza president kama mwanamemba ni nani. Basi nisiendi sana huko mbali, na fi baadhi mnanitambua tu, nasema nijitambulishe. Kila mara kaparapara nasema jina langu. Naitwa baba ule atoka pale Mama Mwaju, mimi ni Baba Mwaju. Baba Mwaju kocha. Anajibu swali. Haya. Sasa nataka nijibu swali la Mama Mwaju. Ya, hiyo nauliza ni kweli ni kwamba kwa sasa hivi hiyo fasi hatujawa nayo. Bado tunaanza, ndio tunaanza. Ndio kikao chetu cha kwanza hichi. Maandalizi kutafuta fasi tutakutania, hicho kitu wanakamati wanakipanga. Lakini fasi ya malazi bado ni peke yako wewe mwenyewe binafsi kutafuta fasi ya malazi na usafiri wako. Lakini kuhusu mambo ya chakula, mambo ya kutafuta maandalizi mengine fasi tutakutania, hiyo bado kamati ndio inajitahidi peke yake bila kuwa mwanamemba. Hakuna mwanamemba changa hata senti yake 5 kwa kitu. Bali zile dola 20, mwanamemba dola 20, kusema dola 20 kusema kusaidia maandalizi. Lakini ukiangalia maandalizi yamepitika hapa, kuchukua maukumbi, kupika chakula, kuita watu, nimechukua pesa nyingi sana. Lakini yote ni wanakamati pekee yao bado wanaikaa chini kufanya hicho kitu. Na njoo sababu tukutane hapa leo ili tutizame namna gani mkutano utakuwa tena mwaka kesho, tutafanya namna gani tuboreshe mambo yetu. Haya tumefanya hivi leo, wapi tutakuwa tumekosea, ili tufanye nini, tujaribu kuboresha, tupanue. Njoo sababu tuko hapa kwa leo. Lakini kusema kwa sasa hivi kusema kama mambo ya kusema kuchukuliwa guest na kamati, hapana.
Nafikiri tukitangazia toka mapema ni kwamba peke yako jua fasi utalala, lakini chakula fasi utakuja kukutania, kamati ndio ilifanya hiyo kazi. Sijui kama nimeeleweka hapo. Kuna swali lingine? Njoo huko.
Jambo wa ndugu zangu, ya kwa jina naitwa Fura Kanyange, Mama Nene, mama wa watoto ine. Mi nataka tu kuongezea kaswali kidogo kuhusu swali Papa Lezi, Papa Presida aliongea. Naamini sheria ni sheria. Kitu kikisha kamatiwa maamuzi ni heri kiheshimike. Naamini wengine wanaendeleza mambo zao kuhusu wanaheshimia kitu ambacho kilipangwa. Na nyinyi kama viongozi vyetu tunahitaji mutie nguvu ya kukazia kabisa sheria kwa sheria. Naamini kila kitu kitaendelea sawa na kitu kitaheshimilika. Wanasema wawili watatu ambao wanaenda kwenye njia moya wanazidi elfu. Asanteni.
Sawa, nilikuwa na labda kwa mkono Mamada, niliona mkono ngaliki na swali. Karibu Mamada.
Jambo tena kamati. Anaitwa kwa jina Magdalene, jina maarufu Magi, Mama Ada kujina la wenye walitoka kambini, wananifahamia kwa hilo jina la Magdalena, lakini hapa hayo wako mimi natoka wananiita sana Magi. So asante sana kwa viongozi wetu ambao mnanipatia nafasi hii ya sio swala lakini ni kama vile kanyongezo tu kadogo ka kuongezea kuhusu kamati yetu. Mlikuwa mnaongelea juu ya kamati kusema kama eske kamati kabisa sheria ambazo zene mlitunga zinaheshimika ama ziheshimiki. Kwangu kibinafsi naweza nikasema kama zinaheshimika. Unaona? Kwa hiyo yule yote ambaye mwene alijiingiza katika kikundi akatoa ule mchango kwanza wa $50, ndio kusema aliheshimia sheria ya kikundi. Na kila yoyote ambaye mwana iko na contribute ile dola 10 10 yake anaheshimia kikundi. Unaona? Ndio kusema ndo wale wenye wako na ile hamu ya umoja, ya watu kwa pamoja. Unaona? So kwa hiyo kwa kweli nashimama pa vile kama tu vile mwanamemba tu kawaida, sio same komite. Ningihimiza wenzangu wa wanamemba wene labda hawapo hapa, kweli $10 si kitu. $10 sio kitu. Tungijikaza zaidi tuko tunatoa ile dola 10 10, itatusaidia sana kwa kusema kuendelesha kikundi na kukomalisha kikundi ili tuangalie kwetu tutafika mbele. Na vile vile nilikuwa naomba wanakamati, viongozi wetu, niseme kama trip kama hizi wene kutoka mbali, mnakuwa mnajaribu kufafanua vizuri kwa watu wene wanatoka mbali wakiuliza maswala zijibiwe kwa muda ili watu wako wanajua gisi watajipanga. So kama gisi watu niseme tutafanzia Texas wala hapa Kentucky, mnatuambia jameni, wewe watakuja muje mkijitayarisha, fasi ya kulala ni yenu, maandalizi fasi ya kikao ni yetu, chakula itakuwa chetu. Kwa hiyo kwenye akili tutakuwa tunajiandaa vizuri, tunasema hapana, tuanze kubuki mahoteli mapema. So ndo kwa maana nilikuwa napenda nisisitizie hiyo kitu, na kama ingilikuwa heri zaidi nyi viongozi mnasema ndio. Sasa vile mwewe kutoka mbalimbali hamjui nafasi ya mahoteli. So kwa hiyo kama mnapendelea mnaweza mkatoa kiwango kia hii hela kadhaa, labda swate dola 50 50, ili tuwabukie mahoteli mapema kumwe bene muko hapa kufatana na kwene tulikamatia sale, musiende kwa mahoteli ya mbali juu itabaomba tena kudrive kusema mkuye mumiringi wala kusherehe.
Unaona, hicho kitu ningiwaomba mtufanzie. Kwa hiyo yule yote mwenye iko na hamu ya kusema akuye, anaweza katoa hiyo dola 50. So mie ndio ilikuwa nyongezo yangu hiyo, na Mungu awabariki.
Asante sana Magi. Sawa, labda kama kutakuwa mkono tutaendelea na ndugu Kaparapara Moize Mzaliwa toka Arizona. Karibu sana. The grand musicien.
Asante sana. Hamjambo wana ndugu, hamjambo familia. Ya, nashukuru sana kwanza kuwaona baada ya miaka 10, miaka ya mateso kambini, miaka ya kukula chakula ya kubangaiza, miaka ya kukula asombe, ya kukimbizana na mapolisi porini mzee kocha, miaka ya kulamukia mupori kutafuta sombe asubuhi asubuhi kila lendi, na maembe na manyama mangombe za Wasukuma kule. Kweli nafurahi sana kuwaona kila mtu iko na sante ya bien. Naona bamere mnapendeza, bavie mnapendeza. Najua nionanaka na Seke hapa wakati alikuwa Arizona, alikuwa anasukuma track. Ya, nikafurahi sana, walikuwa wawili. Nikasema Mungu awabariki sana. Gisi tunaonana tena. Si nifurahi hiyo bandugu. Ya, kwa kweli mimi nafurahi sana. Na wakati kikundi kilianza nilionaka keno iko boni ide, sababu familia kwenye wapo njo kwenye wanakaaga wanazungumza. Ukiona baba mzuri munyumba ni ule mwenye kuna kusanyisha watoto saa yote, mnakuya jioni, mnakaa, unasikia shida ya huyu, mnaongea, kila mtu anatosha tatizo yake. Ujue ule ni parawa mzuri. Kwa wengine bapara anafika tu munyumba tu anafungula mlango anapita yake kuchumba. Saa moja batoto wakimsikia banakimbia. Unaona ule sio baba mzuri. Lakini wakati niliona hii initiation, mawazo ya mzuri, nikasema kweli napasha nikaiunge mkono. Na ni kikundi kizuri sana sababu kila mtu aliisapoti. Na kwa malengo inatakiwa sisi wote watoka Mkugwa, watoka Kanembwa, wanani tusapoti hiki kikundi, sababu kule mbele kinaweza kuwa na manufaa fulani. Na tunaanza shangala, hii kitu kilianzaka tu hivi pole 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 pole, sababu mtoni anza tu kutoni moya maji papa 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 ninafika na kuwa kubwa. Unaona hapa tuko wachache, lakini huko mbele waweza kujikuta siku moja tunaanza hata lipisha mlango pale mbele ya kuingia wala mbele ya kujiunga kwetu. Ndio tulianza lipisha, tulianza kwa kujadere, tulianza omba 50. Mtasikia watu wengine wataanza kuja hata baadaye wakati kikundi kina progresse, mtu iko natosha hata $500 tunakatala sababu tuishe nea. Unaona? So kwa hiyo nashukuru sana kamati nzima na viongozi wote. Na point yenyewe nilipenda tu kwanza kuongelea, unajua kikundi bila malengo haiwezi kaendelea. Unajua mimi natumika sana kwa vikundi vingi sana. Niko kama vikundi kama 7 hivi pale Arizona. Na unakuya kukuta ku mambo kuswala ya pesa ndio naonaka vurugu zinaanza kutokea, familia hata zinavurugana, baba na mama wanakorofishana, watoto sijue mambo ya mastimi la cheki, unaona oh ulipata ya kwako na mimi nipata ya kwangu, unakia kuta shida zinaingia. Lakini sisi kama kwa watoto wa Mkugwa na yua ile itakuwa sans effet, kikundi kitaendelea tu vizuri. Lakini nipenda kuongeza tu kama vile mawazo ya kwangu. Unajua tuko tunatosha pesa, unaona? Tunatosha pesa, tunakongola pesa, hata kama watu hawatoe pesa gisi inavyostahili, sababu najua katibu ataeleza pale tu wakati alitosha ile annonce ya kusema ke kila mwezi unakotosha dola 10 10, ukatosha dola kwa 50 inakuwa miezi 5 ile, ukatosha $100 inakuwa mwaka mzima ile. Donc na tunakusababu wako. So sijue kama ile mjadala iliendeleaka wala haikuendeleaka.
Sababu mimi mwaka nitoshaka yangu $50, siwe kama kwa sasa banaanza kunidai. Lakini kama wananidai nitatosha leo leo na nitamalizana hata mwaka mzima. Unaona? Kama ni mwaka mzima nitetoa. Jua nisahau tena, si vile? So kuhusu sasa hiyo pesa, mimi mawazo yangu, unajua pesa sio maua, sio utaweka mnyumba wala biti utapamba mnyumba, hapana. Pesa inatolewaka na hiyo pesa inafanyiwa kazi, ili wakati inafanyiwa kazi hiyo intérêt tena inarudia tena kwetu. Unaona? Unakia kuta ulitoa $100, wakati ile $100 inaenda fanya kazi, baada ya watu kukutana tena, kiongozi kama vile mweka hazina analeta ripoti, bwana tulitoaka $100 mwezi fulani, lakini kwa sasa hiyo $100 inakuwa $500 wala $1000. Watu kule nyuma watapika kelele, wanafurahi sana, kumbe ndio hivyo, nitatosha tena. Unaona hiyo kitu inakuwa sasa vile ina motive mwana memba, ninampatia ile courage ya kuongeza tena ingine mchango wake. Unaona? Lakini kama pesa inabakia fasi moja tu mkese, tangazo inatoka hii mwezi, oh, kwenye nani yetu, kwenye kesi yetu huko tuko na $2000 mfano, tuko na $1000. Mwezi kesho tena tangazo inatoka, oh, kesi yetu ingali tu ile $2000. Mwezi ya kufuata watu wanaanza kuona sasa, kwa nini mbona hivi mwezi jana hivi? Unaona, maskini wa batu secrétaire nani trésorier anachungaka tu ile pesa ikulake, mimi unasikia uliko sana anza kula tu pesa zamani hivi hivi na hivi. Batu ya Mkugwa tulikuwa kama 5,000 kule, unachanga batu ya Nduta 10,000. Sasa batu 10,000 kabisa ndio ile pesa tu ingali. Kumbe huku wa batu haonake mchango ya watu, na hiyo pesa ifanyake kazi inakuwaka tu nini maua mule munyumba wala mkesa, lakini sio kama ishayotia ku banki. Mina yote iko mule mpale. Unaona? Iko tu mule mpale. Juu kwa kufungula pia account fosi bote wana member tunajua si vile. Account yetu hivi batu tano ndio walisinye. Kaluta, Lezi na mzee Patrick, unaona? Tunayua ile yote. Lakini hatuyapataka ile report. Maana sekele lare ukienda na bunduki mule mpalo ambia mzee tosha hiyo pesa tatosha. Unaona? So kwa hiyo ningelipendelea hiyo pesa tuangalie gisi ile pesa tunaweza tukaizalisha ya kuinvestire na hiyo pesa. Unaona, kama vile mimi nilikuwa na mawazo moyo kule kwetu kule Arizona, mimi nasimamia lusu ya Barega kubwa, grupe kubwa sana. Unaona, tunafanyaka ile mchango yetu ile nini. Me hivi nikakwambia pesa yenyewe tuko nao pale mkesi ya Barega, utashangala. Tunafuata bule masisteme wa polepole tu, tunatuma dagara Kigoma, Dar es Salaam wala Burundi, Bonavene mule, unakia kuta hiyo dagara tunaidistribue kubatu. Olie wewe utoshe ile mchango wako mwisho wa mwezi, unakamata ile ndagara, unakonsome ile ndagara, kisha unalipa ile franga, ile franga inaingia kukesi. Maana utakia kuta wewe au kukontribue kunini mchango wako, lakini unakula ile ndagara yako na unalipa ile, kulipa ile pesa ndio inakuwa nini mchango wako. Unakia jikuta mwezi moja, mwezi wa pili, tulitumaka tu kama $700. Me secretary wetu anakia tuambia sema ile dagara batu walilipa 1700. Unaona? Ile kapitale yetu $700 inaingia na intérêt ya $1000. Kumbe haka ni kamchezo kamzuri haka. Na tunaendelea hivyo, tunaendelea hivyo. Leo hii ukienda angalia kale kakese ketu ase haya kakitu kiko ndani. So kwa hiyo na sisi kama vile wanakamati wa Mkugwa nini, tuangalie kale kapesa gisi, tuongee hapa, tuangalie gisi kale kapesa tunaweza ka investir nako porque kakweka na tuingiziaka kapesa ka intérêt. Unaona? Wakati trésorier ataleta ripoti, kila mtu anafurahi na asa ule bwana anayua kazi. Unaona? Basi ndio ilikuwa kidogo yangu tu ile nisikuwe mrefu. Me nafurahi sana. Nafurahi. Tunasubiri hapa jioni.
Upige mziki. Sawa bwana Kapepula. Kapepula nyuma yako pale. Njoo nyuma yako pale.
Nduka Parapara. Yeah, yani swali zako ni kama mbili. Unataka kujua hizo pesa zinachangishwaka zinafanyaka nini, na zikichangishwa hizo pesa zinafanya faida gani? Ndio nafikiri ndio swali lako. Lakini mimi nikajibia tu moja kusema kama mtu akichangisha $10 kwa mwezi, alafu faida yake ni nini? Faida yake ni kama vile Kaparapara, sijui kama ushafanya mariage we. Ukifanya mariage bana kuchangia $1,000, nani amefaidika? Ya, okay. Kwa hiyo tuko na mtoto wako anapata graduation, we baba ulichangaka tu $10 kumchango ya watu wa Mkugwa, alafu mtoto wako anapata graduation tunampatia $500, nani amefaidika? Kwa hiyo inamaanisha hiyo franga dola yako 10 iko na faida mingi sana sana na sana na sana. Hiyo ni swali yako ya kwanza niomba nijibu. Kama mtakuwa na mtajibia ya pili sijui. Ndio.
Wajumbe wote. Kweli Bwana Kaparapara, kitu ulichokizungumza ni kweli, kwa sababu kila kikundi lazima kiwe na vision, kwamba na vision huwa mingi mingi. Naona wakati ulisema pale ni kama vile ulinitia kidole mdicho, kwa sababu ni mwenyekiti ndio anakuwa na vision. Ni sawa vile rais wa nchi anasema mnichague mimi kwa sababu nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kwamba vision ipo ya kikundi, na ninaamini kabisa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutaipeleka mbele. Itakuwa sio hii ambayo mnaona hapa leo, labda mwaka kesho, mwaka kesho kutwa itakuwa ni mambo mengine. Ile ninaamini kabisa kwa sababu najua gisi gani uongozi ukunapigana usiku na mchana. Vision zipo na hata mpango wa investment upo, isipokuwa kwa sababu pesa si zetu, pesa sio ya kamati, pesa ni ya MRFF. Kwa hiyo maamuzi yoyote ya kuinvest, ya kuweka zile pesa hapo kwa kitu fulani au kwa kitu fulani, inatoka ni kwa wenye pesa zao ambao ni MRFF kisi tulivyo hapa leo. Lakini zile nia ya investment tupo nayo, na napenda niwape mfano mmoja tu kwamba sasa hivi baadhi ya wanamemba hapa wamesha kujiunga na hii kampuni ambayo mnaona sheti ambayo navaa. Ni sehemu nzuri ya kuinvest pesa, na pesa zinazalisha, pesa zako zinakutumikia kazi. Lakini hatukuwa na ile uwezo wa viongozi tulijiunga kila mtu kivyake, kila mtu kivyake. Hatukupenda kugusa pesa za kamati kwa sababu tulikuwa hatujapewa ile mamlaka. Lakini nafasi ile iko nzuri ambayo ya kuinvest, sio hata ya kunini. Na tatizo ni kwamba mfano ambao umetoa hapa nani Bwana Kaparapara ni mzuri sana. Sasa urahisi wake unakuwa kwa sababu mfano ambao unatoa nyinyi wote mko sehemu moja, ni tofauti na MRFF ambao wanamemba wako sehemu mbalimbali. Hatuko sisi wote sehemu moja, kila mtu yuko ku state huko sisi. Kwa hiyo vitu vinakuwa kiasi fulani vinakuwa vigumu, unaona, kwa sababu mpaka umpate mama Mwaju labda schedule yake aujue, umuulize labda wazo yake mpaka lakini mkiwa nyinyi wote pamoja kama nyinyi mlivyo Arizona, inakuwa rahisi kwa sababu mnakutana ana kwa ana, mna discuss, mnachukua maamuzi na maamuzi yanatekelezwa. Tofauti na sisi ni kwamba tuko sehemu mbalimbali, inakuwa vigumu kidogo. Ila tuna mpango. Tunajua kabisa kwamba tukifuata historia, wakati hiki kikundi kimeanzishwa, ilikuwa ni kwa ajili ya matatizo mbalimbali ambayo iliwahi kujitokeza katika familia, na wazo ikaweza kutolewa. Tutapata nafasi ya kutoa historia mzuri ile muda ambao tutapewa na mratibu wetu. Lakini baada ile matatizo ya vifo hasa ikafanya kwamba mawazo ipatikane.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatua kamati uongozi wote kunajifunza gisi gani tunaweza kudhibiti hii tatizo, kama labda kesho kesho kutwa ijitokeze, tunaweza tukafanyaje? Unaona, tuna hata mpango tukipewa kibali na wanamemba, kuna hata mpango wa kusajili wa kununulia group assurance kwamba mwanamemba wote anakuwa assure. Kwa hiyo hivi karibuni ile masuala ya kifo tutaitosha kabisa njiani, itaitoka kabisa kwenye mpango, kwa sababu tutapata kundi itakuwa assure, itapata assurance ambayo itakava wanamemba wote wake. Kwa swala la kifo ile tutaitosha kabisa njiani, labda masuala ya nini. Basi ni haya kidogo tu tulipenda tuongezee maoni huko, vision iko, Mungu atatujalia. Asante mratibu.
Vitu ni vizuri naona kwa kuwa mama moja anapenda juu hakika, hata na mimi niko nataka nijue kabisa. Hai tu mtoto wangu akigonjwa aiwa mchangamke huko kundi. Inamaanisha hiyo assurance itakuwa ni ya mwanamemba na familia na mtoto wa miaka chini ya miaka 18. Sawa, nafikiri tunakwenda ratiba yetu, kana sijui kama kuna mkono mwingine ili tuendelee. Okay, na kama hakuna mbo tunapendelea kumkaribisha Papa Vice President, lakini hayupo. Mtatua razi kwa hiyo kulingana na sababu za kifamilia. Kwa hiyo tunakwenda kumkaribisha kocha Jile Milingita Mutambala. Kabisa mwisho. Uliongelea juu ya membership.
Ya, nashukuru tena kupata nafasi hii. Nafikiria tumeongea mengi tena mazuri na yanajenga. Lakini kabla ya mimi kuanza kuongea, kuna kitu nataka kuongelea. Kuna swali limeongelewa hapa lakini hamkuligusia. Mama Adam kumjibu maswali yake. Sio kama mliyakamata mkayakariri, mimi nimeyaweka kwenye kichwa. Leta pendekezo. Umeandika ya. Mama Ada, pendekezo yako ni lizuri. Na nafikiria hicho ni kitengo changu mimi, kama unalaumu mimi. Si ndio? Lakini sasa kama ukinilaumu una haki ya kunilaumu, lakini sasa mtu hauna haki ya kunilaumu. Kwa sababu nafikiria kama ni kusema tu, huwa ninasema kabisa ndugu zangu. Huwa ninasema kabisa. Nafikiri hata mtu tuliokuwa naye pamoja mara ya kwanza hapa alikimbia nafasi. Anasema kama hizi lawama ni mzigo. Lakini samahani kidogo, kama kwa siku nimeona kama nimeshuka chini kidogo, nijue matatizo ya magonjwa ya familia, vitu kama hivyo. Lakini tutazidi kuzidi tena kujitahidi pale tulikosea, tujaribu kwa ngazi ya kupasafisha. Na ndio maana sababu ya huyo mkutano tumefanya siku ya leo ni juu ya hili. Bila kwenda mbali, naweza kusema kwamba mbele ya kuyote kabisa, sasa kwanza Papa Kordo Kaluta, simama tukushukuru kwa sababu wewe ulianza kuonyesha kwanza kujua kwanza kama hichi kitu kina umuhimu. Kaluta alikaa chini akawaza hili jambo, akalianza baadhi ya watu tu kama kawaida. Basi hilo kundi limeanza hivyo likaenda hivyo, lakini tukaona baadaye watu hawezi kufanya nini, hawezi kwenda tu bila kuwa na kichwa. Ikaonekana tukae chini, kupangwe kamati, kuwe uongozi. Na uongozi ulipangwa, tulipanga sisi peke yetu viongozi, hatukupangwa na nyinyi, si ndio? Sio tumewaita sasa leo, huyo uongozi tuliupanga sisi, mukubali aiza mukatae, tufanye mabadiliko. Hapi fasi hapa fai, huyo hafai, atolewe awekwe mwingine. Ndio sababu sasa kama viongozi kusema kama tukae kutoka kila mwaka tunakutana mara hii. Na leo ndio siku yetu ya kwanza kukutana. Na kila wakati ndugu zangu, mwanzo ni mgumu. Mwanzo ni mgumu. Hivi kuna watu wanakaa tu wako nyumbani na hana kazi, lakini kama tulikuwa pamoja naye hapa ingekuwa ni vizuri zaidi. Tena iko hapa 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 kwenye mko hapa. Hawapo hapa. Tuache wako hapa kwenye mko hapa, lakini hawapo. Lakini wakati wa shida tena tutakuwa kwanza kulaumu. Kwa nini mimi sifanyi nini? Sisaidiwe. Lakini mambo kama haya ya kujenga ya faida kwa sisi yote, yeye hafai nini?
Haonekani. Kwa hiyo ndio hivyo tulikaa chini baada ya Kaluta kufanya hivyo, akaitisha watu, basi tukaona sasa tuwe na kamati. Ndio kamati ikawa imeundwa. Na baada ya kamati kuundwa, tulikuwa tuko wengi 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 tu. Sawa. Lakini sio leo sasa tunaanza kusema tuko familia 70 na hii 71. Ukisema kuanzia Mkugwa, Kanembwa, Nduta, tulikuwa zaidi ya wengi yao, zaidi yao. Lakini tuko 71 kwa 71 tu. Sio 71 ilikuja kwa nini? Kwa nini tuliachana? Kama tunaona kwamba tunaweza tukaikaa bila kuwa na fungu mfuko wetu. Tuko na matatizo, tuko na shida, tutafanya tutajisaidia namna gani? Ikaona kama tufanye tuwe na fungo letu. Sasa tujiadere, tuone kama uko una moyo kweli wa kusema nini? Uko pamoja na wanafamilia wenzako. Basi tulifanya tukaona sasa kamati tukaona kama ifanye mambo ya kuja dola 50 tu. Dola 50 hatuzikosi hapa. Lakini kila kitu ni roho ya mtu, ni kujitolea. Hamisi alilalamika, mimi nilalamika. Watu wengi walilalamika tu bwana. Mpaka Kapalapala katuimbia na muziki. Tujiunge pamoja. Lakini familia 70 na hii njo wanamemba tuko nao katika hii kundi letu la MRFF kwa siku ya leo. Basi mengi president ameongea, faida gani, manufaa gani tunapaswa kufanya katika kundi. Huyo mchango ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mkutano unalazimika kuwa kwenye mkutano. Leo tumekutana hapa Kentucky, lakini kwa tunafanya mikutano kwenye Zoom, wewe nyumbani kwako tu, chukua simu yako, aiza laptop yako. Hata basi dakika 30 tu ongea kwenye mani. Lakini watu mfanye nini? Watu waonekane. Hiyo nayo katika kweli, katika sheria zetu si kitu kizuri. Unaweza kujivua namba peke yako, unajivua peke yako. Na unatoa dola 50, unaweza kujivua namba yako peke yako. Kwa sababu zile sheria huzifati. Kama zile sheria huzifati, unaweza kujivua na memba wako kwa sababu zile sheria huzifati. Hicho tukijue hapa. Na kama kiko sahihi, tutasema ni sahihi, tutakitiki. Na kama sema hapana, hiyo sheria sio sheria nzuri, inabidi maoni yanatoka tena kwenu mwe wana memba. Kwa sababu huwezi kuwa mwanamemba wa jina tu mwenyewe utaonekana kwenye vikao. Si vizuri. Na pia nafia wakati hata michango, na pia wakati unafanya miezi mingapi ulipi, mpaka pengine miezi yako miwili tu, kwa mfano unakaa kimya, ukatulia kabisa kwa miezi 7 mingapi ulipi. Utafutwa si utavutwa. Kwa sababu utatoa tu miezi miwili, ufone kaa kimya, si nishaka tu yuko mwanamemba ndani tu. Lakini uendelee kufuata zile sheria za kundi. Hiyo sio jambo lizuri. Kwa hiyo kitu mkitekeleze, mkijue, ni kama kisa alisema president, kamati kama kamati ilijipanga ikupangwa, tulijipanga mpaka tuongoze. Tupana milioni, ni miaka mitatu president, miaka miwili. Ni miaka miwili tu. Hivi tushakuwa na mwaka mmoja. Kwa hiyo mwaka wa kufuata mwanze kujiandaa pekee sasa, utafuta wengine watafanya nini? Watapeleka kundi hili. Sisi tutafanya nini? Tulianzisha hichi kitu, mko hapa na mwambie wenzenu wakisikia, tutawatangazia. Tunabakiza tuanze wakia ni mamiezi sasa, sio tena mwaka. Sisi tunabakiza mamiezi, tuache ili kundi. Pale tuliachia sisi, mwe mtafanya nini? Mtaendeleza pale. Kama kisa alivyowaambia, tuko na mavizio ziko nyingi sana za kufanyika. Amesema machache tu kwa ufupi, lakini ni mengi. Hata kufungua madeke yako kamati tunapangia kitu kama hicho. Hamna kazi, mnafanya kazi, mnafanya kazi mwenyewe katika kundi lenu. Sasa kwa hiyo mwanamemba kama mwanamemba, hivi vitu inabidi awe navyo katika akili yake. Jambo lingine sana sana ndugu zangu, na tuambie ndugu zetu wengine, sana sana tunasema mawasiliano, mawasiliano hatuko tunayafuata zaidi sana. Watu wengi mna masimu zenu, viongozi kuambia sheria inasema kitu ile katibu yetu, katiba yetu atuanze kitu gani? Wengi hapa tunaambia hawaijui. Na mko nazo, nasema uongo. Katiba mzifati kuzisoma, kufuata zile sheria. Alafu baadaye unapiga simu kulaumu, na wakati ile katiba kusema ukiangalia katiba kinachokisema hutalaumu. Lakini watu wanakimbilia kulaumu bado hawajasema katiba. Mbona mimi sikutendewa hichi? So this angalau mle katiba. Na katiba wote mliipewa. Na sasa pale unaona maana makosa, muikaribishe, tuambie leo hii katiba fasi fulani haipatakiwi. Viongozi waifute pale nafasi. Sio baadaye mwanzo mnalaumu. Najua hapa tuko wangapi, tunahesabilika hapa. Lakini baadaye si kutoka hapa. Utasikia kwenye mitandao huko, atasema ni mengi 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 sana. Nasema uongo. Mtayasikia hapa. Lakini tuwe tuko pamoja hapa, hatupo pamoja sema tu mtu atoe mawazo yake.
Kwa hiyo kazi ambayo tulikuja kwa siku ya leo kwa kila mtu atoe mawazo yake. Tufanye tuboreshe. Hicho tuliona ni watu wachache tu, hatukuwa si watu wengi. Hiyo familia 71 hazikunda hii katiba. Hapana. Katiba iliundwa na watu wachache. Lakini sasa leo kwa siku kufanya katiba sasa ikirekebishiwe, tuirekebishe. Pale kamati ilikosea, mpaweke usawa. Juu tuache kwanza tunalaumiana, tunalaumiana. Huyu alipata hichi, mimi sikupata. Huyu alipata hichi, mimi sikufanyiwa hichi. Lakini unashinda kujua kama kwa nini ukishakuta kufanyiwa nacho. Kwa nini? Juu au kunatizama ile katiba inasema kitu gani. Sasa na kwa nafasi nzuri sana ya kutoa dukuduku zako, lakini mko wapi? Kwa hiyo acha nimalizie hapa sababu muda ni mfupi, lakini nafikiri mafupi na maelezo tunachokisema ni kitu gani. Asanteni na washukuru kwa hilo.
Asante sana ndugu Kabiso. Asante sana kwa maoni yako baba. Kwa haraka haraka tu tunakwenda tuokoe muda. Wanamuita papa trésorier eh? Changamka papa.
Ya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa Waislamu. Ya, na amani ya Bwana iwe nani kwa Wakristo wote. Ya, kwa majina mimi naitwa Hamisi Kashindi maarufu Bwana. Kwani kiangalia humu mna watu wengi sana wa madeni yangu nyinyi wote. Na leo kitabu hiki kimejaza. Kama ilikuwa senti 10 ya Tanzania, hapa ni dola 10. Haya jameni, hicho tu kilikuwa tu kichangamsho. Ya, naingia hapa kama saa vile mchunga hazina wa kundi la MRFF. Kwa kweli najua kama kwa kila umoja wetu mwenyewe alijiunga na kundi alijua umuhimu wa kundi na faida ya kundi na kujumuika na kila chochote kinachoendelea kwenye kundi. Mwezi juzi tarehe 20 mwezi wa 6, najua kama nilitosha ripoti ya pili katika kundi ilipoanza kwa michango mwezi wa 12 mwaka jana 2020 2020 hadi mpaka sasa hivi tunakuwa mwezi wa 9 2021. Kwa hiyo tangia tumeanza zoezi hili ni miezi 10. Nitarudilia tena kwa kusema kwa kutosha shukurani kwa wale wote ambao wenyewe wako en ordre, na huzuni sana kwa wale ambao wao kwenye kundi wasipokuwa en ordre. Najua kitengo changu ni kitengo ambacho kenye kinaangaliwa sana na kila mtu, na inakuwa huzuni sana inapofikia nikisikia bwana president anasema bwana vipi fanya hichi, lakini napoangalia kwenye mfuko roho inaniuma. Roho inaniuma kwa kweli. Ya mwezi wa 6 tarehe 20 nilitosha ripoti juu hatuwezi tukarudilia ripoti yote kuanzia mwanzo hadi sasa hivi. Kwa hiyo nita update tu kidogo kidogo kwa pesa ambazo zenyewe zilikuwa zimebaki na gharama kidogo ambazo zenyewe zimeongezeka na michango midogo zaidi sana yenyewe iko finyo zaidi sana. Na hapa nitapendelea kila umoja wetu atoshe mawazo yake kwa gisi tutakavyojikamata kuhusu mfuko, juu hakuna kundi bila mfuko. Na nitashukuru zaidi sana wakuu viongozi kwa kujitolea kwao, ambao wanapojitolea inapotokea shida mbalimbali bila kuhusisha kundi, wanajigusa kwenye mifuko yao hadi sherehe ya leo, labda na wale wengine ambao wenyewe watakuwa wakuhudhuria leo wakupata nafasi, lakini kama tuko hapa leo ni kwa ajili ya viongozi. Tuwapigie viongozi mikono.
Tarehe 20 mwezi wa 6, kwa pesa ambayo tulikuwa tumebaki nazo ilikuwa 3,715 ya, lakini baada ya hizi pesa tulipata gharama kubwa ambayo ilikuja ya sherehe ya ndoa ya dada yetu Dorine, ya tulitosha 1,000. Mama Gajo tukatosha 300. Najua kama njo pesa na 120 ya pesa ambazo directeur akiwa njo vice president ambao zenye tulizitosha kwa vikaratasi fulani venye anavyoshughulikia kuhusu mwanasheria na kuangalia gisi tutakavyo kuendelea kwa kufungulisha account benki. Kwa hiyo tulitosha gharama ya 1,420. 1,420 na ndio pesa ambazo tulizitoa, na tukakuwa tumeongeza mapato kidogo kuhusu michango yenu ya miezi. Kuna watu ambao walijitolea, tulipata dolari 240,000 na pesa ambazo zenye mulichanga dola 20 20 20 za kujumika kwa leo, tulipata mia kama 80, 180. Kwa hiyo kwa ujumla pesa ambazo tunazo kwa sasa hivi zenye zimebaki chini ni dola 2,555. Kwa kitengo changu hiki nakiogopea sana kwa sababu sitokuwa mchunga hazina bila pesa, ni kitu hakiwezekani. Na pesa MRFF ni jina tu, lakini MRFF ni mchanganyiko wa sisi wote watoka Mkugwa, watoka Kanembwa na wale ambao waliojiadere bila kusukumwa na mtu na kukubaliana na sheria na mitikasi yote, activities zote zitakazofanyika kwenye nani, kwenye kundi, na ndio kitawazisha mfuko wetu unaendelea. Lakini kama hatukujitolea zaidi sana kutosha dala 10 10, hakuna kitu kinaweza kutushinda hapa. Juu tuko kama watu 701, 71, tukitosha ile dala 10 10 kwa wakati ni dala 700, 710. Tukifanya miezi miwili ni 1,420. Kwa hiyo tukifanya mwaka hatutakosa pesa ya kutosha, na labda hapa katikati hatutapata shida. Kama hatukupata shida, tutakuwa tumesave franga za kutosha ambao zenyewe zinaweza zikatuwezesha. Swali langu kwenu ninyi wanamemba, tukiwemo na viongozi na nyinyi pia, tufanye nini kusudi tupate mapato ya kuendelesha kundi? Juu tunaingiza ndogo na tunatoa nyingi. Sasa tukiendelea kutosha nyingi, na ndio sababu viongozi walikaa chini wakajifunga kamba kwa kweli, kwa kuona kama ni umuhimu kwa leo, ijapokuwa hata kama hapa tuko wachache, lakini najua jioni juu kuna wengine ambao wenyewe hawakufika kwa muda huu, lakini jioni tutakuwa na wengi hapa. Tusingekamilisha mkutano wetu wa leo. Na mkutano wa leo ni wa lazima sana kwenye kundi, na nitasisitiza sana kwa ndugu zetu wale wa kupata nafasi wa kuwa pamoja na sisi. Tunawahakikishia kama kwenye mfuko kwa hii zoezi iko kwa leo, Kama tunaweza tukaomba msaada kwenye kundi, itakuwa ni msaada mdogo zaidi sana, lakini mengi viongozi walifanya kazi yote kwa kukamilisha zoezi ya leo. Asante, nahitaji maswali yenu na yawe maswali ambayo itajenga na itasaidia na yoyote yule mwenye hakufika. Asante.
Asante sana Bwana Hamisi Chaja. Nafikiri mmesikia. Yeyote yule anayo swali dukuduku kuhusu pesa, ndio bwana pesa huyo anatoka hapo. Kwa hiyo mnaweza mkauliza ili awajibu. Karibu. Ngoja nikuletee huko huko.
Asante. Asante sana viongozi wangu. Na mimi nashukuru sana kwa kunipatia nafasi kama hii. Kwa kweli ninawarudishia tena shukra zaidi sana kwa gisi mlivyojichagua na kuanzisha kundi hili. Na baada ya hapo labda kuna wengine nao waliona muhimu wa kundi hii, wenao hatukutoka nao huko kwenye tulitoka huko Tanzania, nao wakataka wajiunge. Sasa kwa maana hiyo sisi ndio tungewapatia nguvu wale watu ambao wenyewe walitaka wajiunge na sisi. So mimi nasimama hapa kama vile mwanamemba tu. Kweli mimi nashukuru na niliona umuhimu wa kundi hili, nililiona sana, unaona. Na kama niliingia humu katika hili kundi, sikutanguliza kwanza na ni faida yangu binafsi sikuitanguliza, lakini nilitanguliza kwanza upendo. Ule upendo kati yetu na ule wengine upendo wenyewe tulikutanisha watu hapa wakatupokea. Wao ndio walituongoza labda kuingia na kutoka katika nchi ya Marekani. So na ndio kwa maana nilikuwa napenda nihimize kwa kweli, ma message za mingi nazisomaga mu group na ma comment za mingi toka ilianziaga nilizisoma sana, lakini ni kutokuelewa sheria unayopangilia katika kikundi. Ningihimiza wanamemba wetu popote pale walipo masteti mbalimbali, kweli kama wana ile moyo wa kuendelesha kikundi, kama wana ile moyo wa upendo katikati yetu, kweli wasitangulize kwanza intérêt kwanza mbele. Ya wasitangulize kwanza intérêt, oh nikifanya mariage nitapata hiki, oh nikifiwa nitapata hiki. Hapana, ile inakuwa ni matokeo, unaona. So na kwa hiyo hakuikalagi kikundi bila sheria. Sheria inapaswa ifanye kazi. Leo tulikuja hapa Marekani, kama tulikutanisha hii nchi ya Marekani iliendelea ni kwa ajili ya ule upendo, walijiunga pamoja ndio ikakuwa Marekani na ndio kisi ileta maendeleo hapa. Na sisi kikundi chetu nilikuwa napenda sie wote wana memba popote pale walipo, kweli vraiment hapa mimi nasikia sasa vile na regrette. Mimi nasikia navunjika moyo kuangalia mkikundi sisi tunakuaga, nilikuwa najua saa zingine muhimu ringi hapa sasa tutakutanisha karibuni hata meza hata 10 zinajaa watu, unaona. Lakini hakuna. Hii ni kuvunja wa viongozi moyo, ina décourager sana. Ningiomba labda kikao kijao, kwa kweli wanamemba wetu popote pale kwenye wapo, kwa kweli wangijitoa kama wana ile moyo wa upendo. Sasa hivi watu wako hapa wanaanza kukimbilia tu ni pesa, intérêt pesa, unaona, pesa, pesa, pesa. Sitakia niko busy juu ya pesa, sitaingia mkikao juu ya pesa, unaona. So hiyo navunja moyo sana, lakini kitu nitawapatia courage viongozi wetu, msife moyo. Mwanzo tena kwa ni vigumu, na mujipe moyo tu, mujipe moyo, mujikaze mwe peke kwa mwe peke, na labda Mungu atawasaidia kuangalia ule upendo wenu na umoja wenu, mnaweza kuja kutuinua baadaye. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Asante sana. Labda kuna mwingine anayo dukuduku kama kwa.
Kweli Mama Ada, tunashukuru sana kwa kutupa moyo, na kwa niaba ya kamati nzima nitapenda tu niwahakikishieni kwamba hatutavunjika moyo kamwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Sisi tunajua tunakoelekea. Hata kama tutafika huku na watu wachache, lakini tunajua lengo, tunaelekea wapi, tutafikia wapi.
Na ninaamini kabisa tu wote hapa tushike tarehe ya leo. Itafika kipindi hatutabembeleza tena watu wa kutafuta watu, ila watu watakuja kutafuta viongozi. Najua kabisa hivi karibuni hivi. Kwa hiyo na kikao hiki cha leo, kwa sababu ni kikao cha kwanza kihistoria ya MRFF, tutapenda tu kusema kwamba maamuzi yote yatachukuliwa hapa. Hatujali uchache wetu hapa, lakini tunaichukulia kwamba ni maamuzi ya Assemblée Générale ambao itaheshimika na itafanyiwa kazi gisi itakavyoamuliwa hapa na wanamemba gisi tulivyo hapa. Kwa hiyo ni namna moja pia na nyingine ya kuwarudishia heshima nyinyi ambao mliweza kujitoa huku na huko na kuja kunini, kuja kuzuria kikao, kuacha makazi na kadhalika. Ni kusema kwamba unajua kweli ni hivyo, na pesa sijui kwa hesabu ambao mweka hazina ametupatia hapa kwa kikundi cha zaidi ya familia 71 ndani ya mwaka miezi 10, alafu tubakize kwenye mfuko na pesa kama hizi, hairidhishi. Labda turudishe huo mtindo, sijui mnaonaje, kwamba kuna kama event fulani, kwa mfano kama hivi tunatarajia kijana wetu Pacific ambao tarehe 2 atafunga ndoa, tunaenda na nani mchango wa huko, kwa sababu ndio maana nilishindwa hata viongozi kujipapasha papasa kwa hii mkusanyiko ya leo, kwa sababu tuliangalia kwa ile dola 2000 ambayo tunabaki nayo. Sasa tutagusa tena nini, tutabaki na nini? Kwa hiyo viongozi wakachukua huu mzigo. Na isitoshe na hapa mbele kuna nani, sijui mnaonaje hapa assembly wana memba kwamba turudie katika huu mtindo wa awali, endapo event fulani iko tunaita mchango kwa watu wote kwa kiwango fulani, alafu ule mchango ukisha kutolewa tukubaliane hapa kwamba percent fulani itakuwa inatoka inaingia kwenye mfuko wa nani. Sijui kama ile itatumika. Hii ni proposal tu, lakini maamuzi ya mwisho yapo kwa assembly. Asante.
Asante sana President Make. Kwa sasa hivi kila mtu alete maoni yake kusema kama isiwe tena nachangisha ile dola 10 10, ni kusema ile msiba ikitokelezea tunakata 10% au mtu akifanya sherehe tunachanga tunatia list. Unajua watu wanapenda kujiona fulani ametia fulani wanapenda sana vile. Kwa hiyo labda tukitia hiyo itakuwa vizuri. Sijui mnasemaje?
Asante Papa Musa, nashukuru uongozi. Mi kwanza kabla sijajibu hilo ambalo President amelizungumzia, nilikuwa napenda kwanza kwa nishauri, kwa sababu kwanza kundi yetu ilikuwa bado changa sana. Halafu kwa mawazo wangu mimi naona kama kiwango ambacho huwa kinatolewa kwenye mchango wa harusi kilikuwa ni kikubwa sana, kwa sababu kundi bado ilikuwa changa sana, mliweka ni kama pesa nyingi. Angalau hata mngekuwa mnaweka dola 500, kwa sababu kundi ilikuwa bado, kwa sababu ukiangalia hata hatuna pesa yani. Hatuna pesa yani, hata sasa hivi ukitokea harusi nyingine, maana harusi mbili tu kundi inabaki yani empty, yani hamna kitu. Hilo kwanza kamati mngeliangalia kwanza hilo, yani kwanza mngerudi chini, mngepunguza kiwango ni kikubwa. Alafu mbele, alafu nani president ulisema kuna kitu ambacho mnataka tufanye cha kupandisha pesa ambazo zipande. Yani hiyo itakuwa ni kitu cha lazima sana. Ingetafutiwa hicho kitu ambacho mlisema mliplan kifanyike kwa ajili pesa ziwe zinaongezeka. Ile ambayo Moize amesema ya kuchukua sijui dagaa da, ile itatusumbua sana, kwa sababu ulishasema hatupo state moja. Tungekuwa tuko state moja ingekuwa ni vizuri, lakini mtafute kitu ambacho ulikuwa unataka kusema, kuna idea ulisema, ukasema kwamba nyie kibinafsi mmeingia kwenye hizo project mko amo na mnafanya ile ambayo mnaona zinawaingizia pesa. Basi mimi napendekeza kwa mawazo yangu ni vizuri na kundi letu mngeliingiza, kwa sababu kama mlivyosema tulivyokutanika sisi hapa ndio sisi hawa, kwa sababu wengine watasikia hawakupata nafasi ya kuhudhuria, sisi tumewakilisha.
Lakini ni vizuri kwanza mngeingia na sisi tukajaribu pesa zitaongezeka au zitaendelea, maana tuone tu balance. Na pesa kwa kweli mpunguze. Asanteni sana, pesa ni nyingi mnazowapatia.
Unajua tatizo ni kwamba ile mbona nasema ni kweli, ni kwamba tuli katika uongozi kukaa papa trésorier ametupigia mahesabu hapa. Kweli ile mahesabu alipika na ndio ilikuwa matarajio yetu. Tulijua kabisa kwanza ile kipindi tulikuwa familia 52. Wakati tulikaa kwa ajili ya kuchambua, tunasema katika familia 52, kama kila familia kila mwezi inatosha dola 1000, dola 10, ina maana kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunaingiza dola 520. Si vile papa? Kwa hiyo uongozi ukaplanifie kitu kama hiyo. Sasa okay, basi ni kusema baada ya mwaka mzima tutakuwa na dola 6,000 mfukoni. Kwa dola 6,000 kama kwa mwaka mzima tunapata mwanamemba ambao anaruhusi. Kwanza wengine walikuwa na propose hata ku dola 2,000, wasema 1,000 ilikuwa kidogo, isipokuwa demokrasi wa viongozi walio wengi wakasema hapana, tuishie ku dola 1. Ni kusema mahesabu ndio alitupiga chenga. Tulitarajia kwa kweli kwamba mwitikio wa watu utakuwa mkubwa kwa kuchangiza ile dola 10 10, lakini kwa bahati mbaya ndio mambo inakuwa gisi ilivyo. Ikakuwa kutukuta kwamba tumesha kufanya hiyo protocol ya kuwa na ilisha kuandikwa, ilisha kupitishwa, lakini sasa mapato ya kutuwezesha kuitimiza ikatushinda. Ndio tunafanya sema tunaenda tunadidimia kwenye mfuko wetu. Tulifika kipindi tulikuwa na 7,000. Kama wote mlifuata ripoti ya mweka hazina wetu, kuna kipindi tulifikisha kabisa dola 7,000. Lakini kwa sababu hakukuwa income nyingine, hakukuwa michango mingine ambayo iliendelea, tukaendelea kudidimia leo mpaka tunafika kwa kiwango ambayo tunasikia. So ni mahesabu yalitupika chenga, na tulikuwa na uaminifu sana kwamba uitikio utakuwa mkubwa, kwa sababu tulijaribu kuangalia gisi watu walivyoitika wakati tulifanya michango mbalimbali ya matatizo mbalimbali yalitupata. Kwa hiyo tukaamini kwamba hata hii watu watapokea hivyo, kwa kumbe ni tofauti. Ndio kitu ambayo imetutia sasa kamati ku difficulty sasa hii.
Kulikuwa sauti kule labda. Yeah, tuongee kwa kuokoa muda.
Asante tena kwa kunipatia nafasi hii. Naona mambo yanaelekea fasi mzuri. Kwenye wawili watatu wanne wapo hapakose mazuri. Kivyangu na mimi nilikuwa nasema hivi, kweli pato ya kupana ni nyingi na kutoa watu hawatoi. Kumbe kisheria, muunge sheria, munatia sheria hata memba anapofanya miezi 6 anahitaji kupata kiwango fulani kwenye shida yoyote, ubie kama ye amesha kuwa tayari mwanamemba hayaeneza miezi 6, kuna kiwango pia kia chini kinaweza kikatolewa. Juu kivyangu mie kusema mushushe ile kitu ya kupatia watu wengine wameshapitishwa haitakuwa vizuri, na mengineyo wanakamati njo wanaumia sana kutoa michango, kutoa mumifuko kusudi kuendeleza kitu kikomae. Mi kivyangu nilikuwa tunasema miezi 6, mtu anafanya miezi 6, ni nyi wenyewe mtaangalia ni kiwango gani mnaweza mkatoa, au angali mchanga mule alishakuwa mwanamemba, ni kiwango gani mnaweza mkatoa kia chini. Mie njo kivyangu ya kufuata ingine. Naona dola 10 imeshinda watu kutoa, hatutaingia ku dola 5, hatutaongeza.
Naona mi kivyangu tufanye mchango. Kitu kikijitokeza tunagusa kwenye mifuko, na badala pale mnakata ya kuingia kwenye mfuko wetu, kese yetu ingine mnapatia mwenye anayehitaji msaada. Kuhusu mambo ya kifo kisheria, nawaza tuone mbali, tufungule macho. Kila mtu anapaswa kuwa na life insurance ya kuweza kumsapoti wakati ya shida kama hiyo. Kivyangu namalizia hapa, asanteni.
Karibu.
Yeah. Asante tena kwa kunipatia nafasi. Ya, na mimi nataka changia tena kidogo kuhusu hili lenye linatutatiza kuhusu michango yetu. Ya, mimi nilikuwa na wazo moja, na kama vile gisi wengine wameshatangulia kwa kusema kama labda tusitishe hili la kuchangia dala 10 10, shida likitokea tuguse kwenye mifuko, naweza nikasapoti hapo, lakini ili haya yote ambayo tuliyazungumza tukayapanga tangia mwezi wa 12 mwaka jana, tungemaliza mwaka wote kwa hii rhythm ambayo tuko nayo, na tunaendelea kuimiriza wale wote ambao wenyewe wako na deni na mwenye bado hajatoa hata senti hata moja. Na sisi wenyewe tuliopo hapa, wenyewe tumekusanyika hapa kwa leo, kama una deni, naona kama tungefanya harambee. Mimi mwenyewe najitanguliza, nina deni ya miezi 6, pesa yangu hizi hapa. Mwingine ajitokeze jameni, mwingine ajitokeze. Ah, wewe uko sawa, wewe uko sawa, wewe uko sawa.
Asante. Ana list, mimi niko sawa.
Yeyote mwenye najua ana tatizo yoyote katika uchangizi wa mfuko, huu mfumo tunaendelea nao kuanzia sasa. Yeyote mwenye yuko kwenye angalia kwenye listi, angalia kwenye listi ya MRFF, angalia kwenye listi ya MRFF.
Jameni. Sawa. Mimi nafikiri sina deni. Naweka sina deni. Hata watoto wangu najua hawana deni. Sawa, samahani kidogo, nafikiri tuzidi kuelewana. Ni kwamba tujue kwamba hichi tunachoingia kwa siku ya leo, tukubali mabadiliko. Tukubali mabadiliko kwa siku ya leo. Tutakitangazia, mwambie wengine kama tukubali mabadiliko. Kitaamuliwa hapa ndio kinaanza kufanya kazi kwa siku ya leo. Kwa sababu patana kama tunakutana kila mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tutakubaliana sisi hapa ndio kitaanza kufanya kazi. Kwa watu wakubali mabadiliko. Kwa nini mimi yule alifanya ule mwaka, mwaka umekwisha. Tunaanza mambo mengine hivi sasa kwenye huyu mkutano. Sawa? Kwa hiyo mimi nafikiria President, masuala ya dola 10 hatuwezi tukayaacha. Tunaendelea nayo. Tuna vikundi vingi tunafanya, tunaongea vile 10 inapaswa kuendelea. Lakini sasa tunachukua sasa mabadiliko ni nini? Kuanzia leo ile dola 10 sisi tunaitegemea sana. Panapotokea shida tuchukue tuangalie, panapotokea kama pametokea kifo, tutakuwa tunatoa pesa ngapi kwa familia? Aidha ni dola 100, aidha 50. Sawa? Sio tunasema tunaangalia kwenye dola 10 au panapotokea kama harusi, aidha si mambo mengine. Tuwe tunachangisha kwanza. Tuwe tunachangisha pesa, ile pesa tunachangisha sisi, tunaweza kupata kiwango ngapi? Na ndio sisi tunafanya. Hata sisi kama sisi mimi mwenyekiti wa Kiwabembe tunafanya hivyo. Huwa tunachangisha dola 20 kwa kila mwezi. Lakini papatikana shida, lazima kama dola 50 50. Na ile pesa tuangana kiwango tunatoa tunapeleka kwenye familia, na ile kidogo tunaweka kwenye kundi. Ndio tunapandisha mfuko wa Wa kundi. Unakutana hata kuna wakati mwingine hawakutoa, kisi tutatoa mle bila wenyewe kuambia toeni pesa. Unanisikia? Na tuko tunaandika. Sasa wewe kama kutoa leo, kesho nikifikiwa usilaumu. Kwa hiyo sheria tuiweke kama ile dola 10 iendelee vile vile. Lakini tuchukue kiwango, kupatikana shida, tuwe tunachangia pesa nyingine fulani na pesa nyingine inaingia kwenye mfuko. Na hicho kiwango tulikuwa tumesema cha kuchangia dola 1000 ni nyingi. Kama sasa waingia president, tulikuwa tunapangilia kama watu wangekuwa na utukio ule mtukio kutoa zile pesa dola 10 10, tulikuwa tuko sawa. Lakini shida kwa sababu watu hiyo pesa hawako wanazitoa, ndio maana tumeanguka hapo. Lakini kwa sababu pesa wanazitoa kama kawaida, kila mwezi tunatoa pesa yangu hii. Sio kwanza mwenyewe mchungazi na mwenyewe kwanza mwenyewe anadaiwa. Na ndio mchunga hazina. Unasikia? Sasa anaiyo katibu moja anadaiwa. Sasa uniambie.
Na mimi pia nadaiwa. Mama tulikuwa penda tu mama ayapewa sana.
Asante, asante viongozi. Nasikia hiyo ni swali linaleta changamoto nyingi hapa ya kusema tusitize ile dola 10, na mimi sikukuwa pour, kwa sababu mfuko tukishasitiza hivyo mfuko utakuwa hakuna maendeleo yoyote, itakuwa tu ni hiyo wakati tunatokea shida ndio tunachangia, na kuna wakati shida inavyotokea watu wengine hawana pesa ya kuchanga hapo hapo, unakuta mchango utakuwa unakuwa mdogo. Kama sisi kwenye kundi ya wamama, sisi tunafanya hiyo dola 10, na wakati kama wa harusi hivyo tulivote sisi kama tuna harusi tunachanga labda dola 50 50, kama ni harusi ya hapa hapa. Hiyo pesa tunayopata kwetu sisi wamama tunatoa 800 tunapana kwenye harusi. Ikitoka zaidi ya 800 hiyo nyingine itabaki inabaki kwenye mfuko. Na swala ingine nilikuwa nasema inatakiwa kuwa naangalia vizuri wale wenye wachange, hata akipata shida, hata akitaka kufanya harusi, kama atoake hiyo dola yake 10, kwangu mimi nilikuwa naona kama naye kumchangia, hakuna kumchangia, tunampa tu hongera. Na kama tuko karibu ya kwenye harusi tunaweza kwenda kwenye sherehe tu, kama una zawadi yako ya kibinafsi unampelekea, na kama hakuna zawadi basi. Na mwingine akipata msiba kama yeye achangiage wengine, tunampa pole tu, pole kwa msiba, Mungu akufariji. Ya, kwa sababu wengine wanakaa tu hapo kuchungiana, kutegesheana tu. Kwa sababu ni labda ameshatoa tu hiyo ya kujiadere, basi hajatoa hata mchango wa dola 10. Ana expect wakati yeye anapata shida au wakati anafanya harusi ana expect dola 1000 tayari. Ndio ilikuwa maono yangu hiyo. Asanteni.
Kuna lingine? Haya.
Kuna kitu kimoja sijui labda ni kwangu au na kwa wengine, kwa sababu sijui mimi nikituma pesa nakuwa natuma dola kama 22 au 21. Nafikiri itakuwa vizuri kwanza kukifunguliwa account, kwa sababu kama inaingia kwa Musa zile cents lazima zibaki kwenye account yake. Lakini kama ni kwenye account yetu ya lazima ile pesa itaenda moja kwa moja inakuwa balance ya kwetu pale. Yeah. Sasa sijui kama ndio mmesema mko kwenye programme ya
Cash App inaingia. Cash App ndio inakata inabeba ile franga. Haiko ya mkonte ya mtu hapana. Cash App ndio inakataka. Hiyo wanabeba dola moja kama na ngapi fee.
Vice President alipasha kuwepo pamoja nasi, isipokuwa tu amebanwa mpaka dakika za mwisho kikazi, lakini ni kwamba akaunti itafunguliwa hivi karibuni, kwa sababu kwa mujibu wa ripoti ambayo tunayo kutoka kwake na ule mwanasheria ambao ametusaidia katika shughuli ya kusajili MRFF, sasa bisha kufikia kumwisho, barua zilisha kupatikana, inabakia labda imfikie pale ku box yake, ku mail box yake. Na nafikiri tukirudi hapa kama itakuwa isha kufika ndani ya wiki moja au mbili, tulisha kuwaruhusu watafungula akaunti na wanamemba wote watajulishwa hicho kitu huko New York. Ina maana wataenda kufungula akaunti Vice President pamoja na papa trésorier.
Na account yenyewe itajulishwa na wanamemba wote, kiasi kwamba mtu wote anaweza kupitia ana mchango wake ya mwezi ana nani kule. Sasa wakati yeye anapata ile bordereau ile ya nani, anamtumia tu trésorier, basi anakontabilize hayo. Sasa na mimi nitaka kukazia kitu ambao Mama Stefi anazungumza ni sahihi kabisa, na kocha utakizingatia sana. Ningekuomba ukizingatie sana wakati wa kufafanulia wahusika, kwa sababu tumejikuta unakuta mtu mwingine anapata shida lakini yeye peke anadaiwa na MRFF. Unaona, na ule mtu anapata msaada direct pamoja na kwamba anadaiwa. Nafikiri hicho kitu sio sahihi, inabidi tukirekebishe. Ina maana tuweke mikakati, tuweke criteria ya kwamba yule ambaye atasaidiwa ana haki ya kusaidiwa kama mwanamemba, lakini labda tukazie kwamba ule ambaye atasaidia ni mwenyewe, hadaiwe na MRFF hata mwezi mmoja.
Tatizo ni hii, President. Kwa kweli tunaweza kwenda na hiyo mfumo, ila shida ni kwamba tumeona sasa hivi shida mahali inapotokea. Kama kuna watu ambao wana deni ambao mimi nimo ndani ya wale watu, lakini wale watu hawatambui kama wana deni. Kwa sasa kama ule mtu hatambui kama una deni, mkisema kwamba huyu mtu asisaidie wakati anapata shida, atakuwa ndiye amesufuri zaidi. Kwa sababu ule mtu anatakiwa aulizwe, akuwe naulizwa na trésorier, labda tuongezee mwingine mwenye atakuwa anasaidia, kwa sababu kwa trésorier piko visi, no? Yeah, wale wawili wakichangia tunafanya, yeah. Kama gisi mtu anaweza fanya hivi kwa kompyuta, majina na miezi. Majina na miezi, kwa msana nilikuwa na tiki. Kwa kama leo tuko mwezi fulani, mbona huyu mtu hana tiki hapa? Ule mtu ni kumuita mwaka kwa mwaka. Bwana, mbona wewe uonekane kwenye tiki hapa? Kwa msa kila mtu anakuwa update, hakuna kulaumiana. Sasa ule mtu kama halipe sasa, asemomala akipata problem pale hatasaidiwa kwa sababu amesha kumbushwa. Yeah. Mimi nafikiri hiyo mfumo inaweza kuendeka vizuri. Na tatizo ya hiki nayo sasa ni jinsi tunavyozungumza juu ya nani ya hapana iko Excel. Tatizo ya bank na Cash App. Inatakiwa bank ikuwe deja update account. Account ikikuwa update hakutakuwa problem ya Cash App. Hakuna mtu kupoteza. Yake yeye ni kumwambia tu, bwana, wewe mwezi fulani mbona hauko update? Inaomba ukuwe update, ufanye mapema kabisa ili mwezi isiishe. Anapokuwa update inaingia hapo kwa sababu hakuna mtu anapoteza, na Cash App apoteze na kundi haina problem, inaingia tu kundi mwaka kwa mwaka.
Trésorier yeye atakuwa anakuwa updated, kwa sababu kama mimi naingiza $10 kwa account ya MRFF, ye wakati anaingia online ana check, anayua president aliingiza $10, anaandika ku list, anatiki hapa kama president huu mwezi alishaingiza. Iko hizi. Yeah, ndio.
Wazo ni kwamba nilikuwa nafikiria kwamba tuwe serious na chochote tunakifanya, tuwe na mipaka katika katiba yetu inaonyesha kingeliweko. Unaweza kulijiadere, lakini ufanye miezi 6 hujalipa pesa, tunakufuta. Kwa sababu kwa jiadere tu kama mwanamemba. Sasa kuna watu wako nayo miezi 6 hawajatoa pesa.
Hawajaambiliwa.
Na tuko tunawatangazia.
Kama hizi pesa ziko hapa. Huyu alikuwa hajaambiliwa.
Na yeye mwenyewe anaziweka. Kuambiliwa na wakati tuko yeye mwenyewe anatoa list kila siku.
Sasa yeye hakumbuke kweli.
Yeye mwenyewe anatoa list kila siku. Anaonyesha watu list huko. Sana toa list.
Ilikuwa inabidi vitu wake kwenda mwambia
Amwambie wakati yeye anatoa list kila siku.
Samahani sana jameni. Ya, mnajua kama unapojenga karibu na RGN usiwazie kama utapewa moto wa bure, lakini unajua sema iko hapa hapa, iko hapa hapa, lakini kumbe unadaiwa kwa RGN. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio tatizo imenitokea. Na ninajua hata kama mwenzangu pale na yeye naye aliniambia usiku aseme Na mimi nadaiwa kwa wanawake.
Basi tu
Nilikuwa nasema tu, nilikuwa nataka tujue huyu mwaka tunabaki na maharusi mangapi?
Harusi moja.
Ya, kwa sababu tunataka kwanza mchango kufanya nini, kwa tunachangisha pesa kwa watu. Aha. Si njoo na sasa hivi tunataka
Yaani ambayo deni tunayo na njoo ya kufunga kwa hizo wezi, kama tutapunguza huko mwakani ya hii rhythm ambayo tulikuwa nayo ya ile envelope yetu itaenda vile vile.
njoo niko nasema kwa sababu nasema hivi tunataka tujue tuna harusi ngapi. Kama nabaki na harusi moja, juu tunataka tutangazie watu wajue vizuri. Hivi sasa tunaanza michango. Lakini sasa hii moja kwa sababu ishakuwa njoo ya kuanzia huu mwaka hatutaanzisha kwambia. Lakini kwanza harusi ya kufuata hii sasa baada ya hapa tuanze kuanza michango kwa watu, sio taka kugusa kwenye mfuko, hapana. Yaani tuende mfumo tuubadilishe. Lakini tusianze kwa huyu tumalizie kwa huyu mmoja tubaki nao. Tukubaliane hicho kitu hapo.
kuanzia hivi tunaenda na mfumo dola 10 inaendelea, lakini tatizo ikitokea
Kama kawaida. Tunachangisha ya.
Lakini wengine wanasema hivi, kwa nini mtatuchangia sasa ile dola 10 ambayo tunayoitoa inafanya kazi gani? Wanasema kwamba tumepana franga ya vision, kisha tena kila mwezi tunatoa na dola 10, kisha tena ukitokea shida mtuchangishe, ndio kusema nini? Wanasema haina maana, ndio kisa wanavyozungumza.
Sio kuza sasa tu maharusi na mavilio, hapana. Tuko na vision zingine mbele. Sio tuko tunataka kufanya. Unanisikia? Hata tu kazi yasema tunaona ni maharusi na vilio, hapana. Tuko na ngine tunafanya projet. Hii pesa ya kufanya projet zingine. Lakini tukalia hivyo sasa tukusema hiyo hatutaendeleaga.
Ya, pia tena ningetaka kuongeza tu kitu kimoja juu wanamemba wetu wajue, na hata kama kutakuwa mabadiliko leo, labda mwaka kesho, chochote kitakacho kipangwa hapa kwa leo na njoo kitafatwa na nani na group yote kubwa, ijapokuwa hata kama uchache ambao tumebakia hapa kwa leo, mawazo ambayo yako hapa kwa leo ni mawazo ya wote wale ambao wenye walibakia manyumbani na wenye hawakupata hata na muda ya kufika hapa. Ya, pia tena juu ya misaada ambao yenye iko enumere munani mustati ya assistance, kuna watu ambao waliokosa haki yao juu ya kutokufata ma message za mu group. Ni vizuri zaidi sana hata kama ni tik, ukiona tu kwenye group pako activity yote, we fungula, jikaze tu ufungule juu, labda kutatokea kitu kile kinaweza kasababisha wewe ukakuwa miongoni ya kufaidika na lile lenye liopo. Bado leo tungaliki wachanga, lakini mbele ya safari kundi itakuwa ni kubwa na faida labda itakuwa ni kubwa tena pia kwa kila mwanamemba wetu. Ya pole sana kwa wale wenyewe watoto wenyewe waligraduate mwaka huu na wakupata assistance yoyote, juu tulipata malalamiko mengi sana kutokea familia moja baada ya mwingine, lakini ilikuwa sio kosa ya viongozi wala kosa ya kundi. Kosa ilitokea kwao kwa kutokufata nini utaratibu na mamesaje ambao zenyewe zilikuwa zinatolewa na sheria ambao yenyewe ipo tu. Njoke nitaka kuongezea. Asante sana.
Sawa, kwa kumalizia tunapenda kumkaribisha Bwana Secretary, labda tutatambulisha, wanamuitaka Patrick, wenyewe wanamuita Papa Stefi. Sasa hatujui tuite jina ya mtoto ama tuite jina. Karibu papa, tunakupatia dakika dakika kwa sababu tuende tujiandae tena turudi. Karibu.
Asante. Jambo tena ndugu zanguni. Yaani hapa hivi. Oh, yani mimi sasema mingi kwa sababu ambao nilikuwa nimeandaa juu ya kusema yote yameshajadiliwa. Labda ni kuepengele tu kadogo, sio kuepengele ndio kusema nini. Kukazia tu kadogo. Yaani nilikuwa natafuta kuzungumzia juu ya assistance. Yaani kitengo changu ilikuwa ni juu ya assistance. Naona tumeshaigusia gusia. Yeah, unaweza kufafanulia vizuri ni kusema kwamba kwa kweli gisi tunavyojua katika kanuni yetu ya sio Afrika, Mtu anapopiga ngoma jamani, na mkono moya, kweli kutakuwa na rhythm? Rhythm itakuwa imepotea, right? Ili kudanse uweze kurukaruka ufanye nini, inabidi mikono iwe mbili, mikono iwe tatu, ili rhythm iwe nzuri, au sio? Ndio kwa maana na sisi tuliona kwamba maisha ya mtu peke yake, angalia gisi stress iko mingi sana hapo. Unapopata na shida ndani ya nyumba, hakuna mtu anakupigia simu, hakuna mtu anakukaribia, jamani, utajisikiaje? Vibaya sana. Na wengine wanaingia hata mahospitali, wengine wanalazwa juu ya matatizo, stress inapita mingi. Kwa hiyo tukasema hivi, kwa kumbukumbu yetu sisi, ili tusipotee, kwa sababu mazumuni ya hii kundi pia ni juu sisi pia tusipotee, tusipoteze kumbukumbu ya kule ambao tulipotoka. Ijapokuwa tunaweza kuchangia haka kadogo kanini, lakini problem ni ile communication. Kama mimi naweza kusema jambo mama Ada, watoto ni wazima, mtoto atakuwa pembeni pale pale, mtoto atakuwa pale atasema ule ni nani? Mama Ada atamuexplique. Baba Stefi ule tulikuwa naye mkubwa. Msha sahau wa Stefi sisi walikuwa watoto. Ah, ndio ule Stefi, unaona? Ndio ule Mwaju kisha kuwa dada mzima hivi. Unaona? Sasa sisi vitu tuko nayo si kwamba tuishie kwa sie. Si tunaifanya, si tuko tunapita haraka, no? Angalia kichwa changu simisha kuwa. Mu miaka kidogo tu nisha kuwa lupala miote. Bimacho visha kuwa sio modeli gani. Yaani muda mfupi tu sisi tutakuwa tumepotea. Lakini je, tunapopotea na watoto wa disparate kabisa? Hapana, hatutaki kitu kama hicho. Ndio maana tuanzisha hii kundi na tunatafuta tuikazie, ijapokuwa watu hawapendi kujitoa, lakini tutaikazia tu. Tutaikazia tu ili watoto wetu nao waendelee na hii ideology, kesho wakuwa wanajuana. Ndugu fulani, ndugu fulani, ndugu fulani. Tukiangalia mzuri wazungu hawachanake hata kidogo, na ndio nguvu yao. Kwa sasa hiyo ilikuwa tu ni kupita. Mimi kitengo yangu ya assistance ni kusema kwamba kwa kweli tumeona malalamiko ni mengi. Malalamiko ni wengi. Unasaidia huyu, tunatoa ile franga kidogo, tusaidie mtu nisinye. Kwa sababu mtu anafanya ndoa, unampatia $1000, unamsaidia nini? $1000 mtu iko na dépenser 3, iko 30 dollars, 30,000, ana dépenser $50,000. $20,000 mndoa. Kwa sasa wewe unakia na assistance ya $1000. Haujamsaidia sana. Ni sinye tu kama kwamba kwa kweli kitu uliyofanya tunakuunga mkono na tunakuencourager, au sio? Sasa kwa kweli, kwa hiyo tuliona kwamba katika kundi gisi tunavyoanza kundi, hakuna gisi, iko vigumu sana kusema tutaridhisha kila mtu. Ni vigumu sana kwa sababu kwanza tunatosha kwenye mfuko. Gisi tulivyozungumza hapa, tukutana kwamba cotisation zote za mwanzo zote ni mifuko yetu. Na inapoendelea hata kama ni zile dola 10 ni mifuko yetu pia tu, au sio? Sasa kama tunatosha zile dola 10 kwa kusaidizana, jamani, tumeadhere hapo kwa hii kundi tuko 70. Lakini angalia nombre tumejikutana hapa. Mimi question mimi najipoze hivi ni kwamba je, hii mfumo ambao tunaenda nayo au hii kitu ambayo tumejenga Bank Lambert au tumejenga kundi ya kutusaidiana, ya kusaidizana katikati yetu? Kwa sababu mtu anapo deposit dola yake 10 ndani, eba yeye hata simu hata message hii ama hii MRFF imefikia hii imefikia mpaka tuko na niveau ya kupa kuna ya Facebook, tuko na page ya Facebook ya biashara. Mtu yuko na biashara, tumepana Facebook pale, unitangaze biashara, nina dagaa, nina mikeke, tia pale moja kwa moja, nina vitenge. Mimi mwenyewe natafuta kitenge, sitaenda tena mbali. Kwa nini nitafute kitenge kwenye mtu mwezi sijui, wakati ndugu yangu iko naosha vitenge? Mama mmoja yuko na vitenge. Mimi ndatosha moja kwa moja, sema, mama mmoja ile kitenge ya couleur hiyo. Nataka naitaka, iko shilingi ngapi? Mimi natuma. Si ndio kisi ili kitu tunaunda kitu. Tunasema tuende tunaunda pole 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 pole, gisi tutie ile ideologie, tutembee katikati yetu, katika kuhimizana, katika kutusaidizana. Sasa tunajiuliza dola 10, unapusha toa dola 10 yako kwa mwezi, hautaki hata kusoma message. Jamani, ile dola 10 imeingia wapi? Ni kwenye bank la mbele ili kesho wasema mimi nitoka dola 10. Sasa hivi leo nina msiba, watu hawanijali, mimi natoka kwenye kundi moja kwa moja. Hao watu ni wamwizi, hao watu wana upendeleo.
Inakuwa jambo alijenge familia. Inakuwa jambo sio la kujenga familia jamani. Kujenga familia ni kwamba unatoa hiyo dola 10, lakini endelea kuhimizana na wengine, tuendelee kuwakia pamoja, usome message, ujibu, toa hata sauti. Hata kama huna ya kusema, toa hata jambo. Toa hata jambo tuonyeshe kama ile presence tupo tu. Tunatangaza hapa, tunakosa franga, lakini sisi viongozi hapa tunajiingia ndani ya mifuko. Bwana, wewe unatoa ngapi? Wewe unatoa ngapi? Wewe unatoa ngapi? Sasa hii kitu inabidi kifanyike. Watu wakuje, wasipokuja lazima, kwa sababu tumeipanga kama kumwaka inapaswa fanyika wali moja. Lakini hatujali kama watu hawakuje. Hao wanaokuja ni ndio kabisa wa MRFF na nyinyi ndio mna ideolojia kweli. Hii kitu inaenda fasi yote ku media. Nyinyi ndio mna ideolojia kweli, nyinyi ndio watu tulikuwa tuna Mama Kibaru. Sasa hivi bwana tuko na shida fulani, wewe unasemaje? Unaona? Tunamcontacte moja kwa moja kwa sababu yeye kwa MRFF wa kweli. Unaona? Mama Mwaju, Mama Ada. Unaona? Moja kwa moja kuonesha upendo huo. Kuonesha upendo. Sasa kwa hiyo tulisema kwamba kwa kuwa hatuwezi kuridhisha watu wote, kwa kuwa ufupi tulikuwa tumepanga hivi. Sijui kama upangilio wetu ndio una utata fulani. Kwa hiyo tulikuwa tumepangilia kwamba tutoe viango fulani vya franga kwa ma circonstance. Hatutafuata circonstances zote kwa sababu ni mengi sana ndani ya jamii, right? Mtu akilazwa ni circonstance. Mtu anapozaa ni circonstance. Mtoto anapopewa cheti kuchekechea juu aanze primaire ni circonstance. Na kila mtu ataomba. Sasa na sisi tuko wachanga huko chini. Tungali tunatambala, hatuyasimama. Tungali tunatambala huko chini jamani, hatuyakuwa na kitu. Ndio tukasema tupangilie kwanza circonstance ambayo zenye tunaweza kuweza, zenye tunaweza kupigana nazo kidogo. Ndio tukaanza kwanza na nini? Kitu ya kwanza tulianza na msiba. Kwa sababu ukiangalia hata kwa kuunda kundi, tuliunda kundi na msiba. Wakati msiba umetupiga, unakutana mtu yuko peke yake, ndugu yetu amepata msiba. Hata kama ni wapi, hata kama ni Florida, hata kama ni wapi, ndugu yetu amepata msiba jamani. Mnasemaje? Tutoe kidogo kidogo, tutoe kidogo kidogo. Mwenye atakuwa na nafasi tukaribie pale. Ndio sisi tumeanza kundi. Kwa hiyo tukasema hivi, kwa sababu tunajua system yenye iko hapa Etats-Unis, tunawaza peut-être kama watu wote waisha kuwa na hiyo kitu kichwani kwamba inabidi kuishi hapa kwa assurance, life insurance. Inabidi upate life insurance, ni kulipa $30 au 40 kila mwezi, ili unapopatwa na msiba angalau matumizi ya kwanza, ile aid ya kwanza uipate kutokea kwa gouvernement. Kwa sababu hapa kuzika ni kitu kiko kushare sana. Kama hauna hiyo matumizi na hauna msaada wowote, banafanya nini? Banachoma. Sasa nani atakubali mwili ya ndugu yako, mwili yangu huyu bibi yangu aseme banichome? Tasema hapana. Mume wangu mzike bwana, nione kitu mnamzika. Au mke wangu mzike bwana, au watoto yangu mzike, nione. Nilikuwa hata na kumbukumbu, sema nipige foto niende kutuma kule kwa tate. Kwa hiyo tulimesema kwa hiyo kitengo, kwa hiyo watu walikuwa na uwezo na watu hawajakuwa wengi, tukasoa tutoka natoa 300. Sasa ile 300 hatujui kama tuko wrong au tuko right, kwa sababu nyinyi ndio mtapanga, si ndio tutapanga hapa. Tupange ngapi juu ya msiba. Baada ya msiba tukaruka moja kwa moja, kwa sababu kuna mandoa. Na ndoa jamani, katika hii nchi inaomba nini? Assistance. Pasipo assistance kuresiri ndoa hapa ni kali sana. Assistance kwanza fiziki, kwanza kukaribia pale iko kitu, iko kuweka moyo, kumtia mtu moyo sana. Lakini après ile kukaribia pale inabidi kuonyesha geste fulani. Kwa sababu amejisopa, labda ndio kesho atalala njala juu ya kujisopa. Amemaliza tote. Sasa inabidi kufanya nini? Kutoa hata kidogo ili tuko nayo. Tuna system, tunatoa certificate ya kuonyesha kama MRFF inakujali, na kiwango yetu ambayo tunaweza kutoa sasa hivi ni dola 1000. Tukapangilia dola 1000. Hiyo hapa ni kundi ndogo ambayo imepangilia hiyo. Sasa kwa hiyo tulikuwa tunataka tuangalie, Mama Ada amekuwa amepropose dola 500. Lakini haijakubaliwa. Tunataka tuidiscute, tumalizie malizie hapo katika kudiscute hiyo dola 300 ya msiba, 1000 ya mariage na graduation, tusema graduation ya high school pamoja na university. Ya? High school ndio tumeishia hapo kwa sababu hatuyakuwa na graduation nyingi za Kwa hiyo tumeipangilia nayo dola 300 hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo vipengele vitatu ambayo kwa sasa hivi sisi sasa hivi tumekuwa navyo kabisa, tumeshikilia. Ila shida ni kwamba, shida moja ni kwamba kunajitokeza zile circumstances zingine ambao zinatakiwa kuwa assisté, lakini kwa sababu tuko tunatambaa bado hatuyatembea. Mtoto yuko anatafuta kupiga mguu anaanguka chini. Sasa wewe unamwambia hapana, tembea. Utanitembeza haya bwana. Utanitosha meno. Unataka unitoshe meno sasa. Ndio kwa hiyo tukasema hivi. Kwa hiyo tunapangilia hivi. Kwa msiba tunakamata tu degree ya kwanza ya familia. Yaani kama mtu amepata msiba tunafuata tu kama ni baba na mama yako. Degree ya kwanza na watoto wako mnyumba au bwana na bibi. Ndio degree ya kwanza. Na ukaangalia hata Marekani ndio kisi wanavyofanya. Reunification ni baba, mama, bwana, bibi na watoto wa mtumbu yako, kwa kuacha probleme yote hiyo. Kwa sababu tumegongana, katika kuingia pale tumeona kama kuna watu, mtu anajitokeza, bwana mimi niko na kilio. Mtoto wa myomba wangu amekufa bwana. Sasa mtoto wa myomba wako hatujui kama ni kweli, kama sio kweli. Hata kama ni kweli, mtoto wa myomba wa wapi yule? Inakuwa vigumu sana. Ndio maana tumelimite kwanza pale. Lakini sasa katika kulimite kuna kia kujitokeza shida ambayo tuko tunagongana nao sasa hivi. Hakuna pesa mfukoni ambayo sheria inasema hii pesa itatoka kwa sheria fulani. Lakini sisi viongozi tumeshikwa kwenye shingo. Mtu niese wake au kama ni kuzini yake amefariki, anaanza kuwastaki kwenye MRFF pale kukundi. Mimi nashangaa kabisa bwana, nimepata msiba, hakuna hata mtu kuniassist. Hii inakuwa anaanza kutuchamba. Hii inakuwa ni guiwai, ni muiwano sasa. Hii tena sio gundi bwana. Mimi natoka moja kwa moja. Sema hapana, tulia. Tulia. Ndio tukasema hivi, hiyo ndio emergency ambayo inajitokeza. Emergency inajitokeza ni kwamba ndio tumepangilia degree ya kwanza, lakini kumbe uko degree ya pili. Na ile degree ya pili kwa sababu ule mtu anachangaka, anaireklame kwa nguvu. Na kama muifanye na mimi natoka. Sasa sisi hatutaki utoke. Sisi tunakupigia magoti ndugu yetu. Huko ndugu tunakupigia magoti, tunataka ubakie pale. Kwa hiyo wamama, wababa, tutaka tudebate tu ile haraka haraka. Tuangalie kama ile viwango ambavyo tunazungumza vimetosha au kama tunaweza kuongeza au kama tunaweza kupunguza. Na mnasemaje juu ya hii emergency ambayo haiko degree ya kwanza? Kwa sababu iko inakuya tu, mtu amefisha tate yake, mtu amefisha shangazi, lakini anahitaji naye kitu kidogo. Sasa sijui kama nyinyi mnasemaje, tufanye nini? Karibuni sana.
Mimi nafikiri tungibaki kwa hii level moja, ni kwamba na assistance hii kiwango cha $300 ambao katibu ametuelezea, tulisema ni endapo msiba unatokea nje ya Marekani. Kama ni msiba kule nyumbani, baba anafariki, mama anafariki, aidha mtoto nyumbani, ni $300. Wakati tukasema kwamba kwa muda huu ambao tuko tunaendelea kuhimiza watu kuchukua ma life insurance, kama kifo kinatokea hapa hapa Marekani, ni tunachangisha kukundi. Tunauliza kule, kwa sababu hatuwezi kukubali mwanamemba wetu aunguzwe, achomwe moto, hapana. Hicho kitu haiwezi kufanyika. Kwa hiyo kikitokea, tulisema kwamba kikitokea kifo kama cha hapa hapa, ni kuuliza uwezo wote, nani pesa yote ambayo inahitajika ni kuidiviser par nombre ya mafamille, na hiyo kiwango inatoka na mtu wetu au ndugu yetu anazikwa na heshima gisi inavyostahili. Kwa hiyo ile $300 tunapenda tupréciser ni kwamba endapo kifo kinatokea nje ya Marekani, lakini vifo vya hapa Marekani ni tunaenda kwa mchango ya kila familia, tunadiviser mai dépense yote ambayo inahitajika kuidiviser par nombre de famille ili tupate familia moja, kila familia inatosha na tunamzika ndugu yetu. Ile ndio ilikuwa mawazo ya kwanza, na tulikuwa hatujapata Hii information ambayo tuko nayo kwamba tunaweza tuka assurer groupe mzima. Unaona? Kuna kwa sababu mawazo hii information tumesha kuipata, tuko katika ile jitihada, na kama tunafanikiwa ile jitihada na tutafanikiwa, itakuwa vizuri sana kuvifo vya hapa. Tungibaki tu kwanza hapa ku level hii ya kwanza, hii moya tu kwanza.
Vijana Power.